الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, walia yote ninakuhusieni, kadhalika ninaihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah mtukufu kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Tujue na tutambue, ndugu zangu, kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu inayomfanya mwana wa Adamu anakuwa ni mwenye kufaulu katika nyumba mbili, katika hii dunia tuliyoko sasa, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, hutuba yangu katika siku ya leo kwanza inaikumbusha nafsi yangu kadhalika nafsi zenu kutokana na ugonjwa mbaya unaotesa nyoyo za wanadamu wengi katika hii dunia. Bali Allah tabaraka wa taala ameusema matokeo ya ugonjwa huu kwa maneno yaliyo mabaya. Mwenye maradhi haya akiishi nayo akafa nayo, kesho yaumul qiyama itakuwa ni hasara kubwa sana kwake yeye. Si maradhi mengine ndugu zangu, ni maradhi ya alghafla. Tunasema kughafilika, kwa lugha yetu ya Kiswahili kujisahau. Maradhi haya ndugu zangu yanatesa wengi miongoni mwetu leo. Kupitia hotuba yetu hii tutakumbushana sababu zinazopelekea mwanadamu kupatwa na maradhi haya na namna ya kuyatibu. Lakini pia mwenye maradhi haya huwa na sifa zipi? Ndugu zangu, nini maana ya ghafla? Al-ghafla maanaha Tashtahi. Kughafilika, kujisahau, maana yake ni kuifuatisha nafsi katika kufanya kile ambacho nafsi inakitamani, haijalishi cha halali cha haramu. Ni kuifuatisha nafsi kufanya kila kile ambacho nafsi inatamani kukifanya, haijalishi hicho ni cha halali au cha haramu. Hii ndiyo maana halisi ya al-ghafla. Wengi miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala wamekumbwa na ugonjwa huu, na kughafilika kuliko kubaya ni kule kunakoendelea kumweka mwana wa Adamu katika kutenda na kuyaendea yale ambayo Allah mtukufu ameyaharamisha. Kuna watu ndani ya miaka 20, miaka 30 hawajawahi hata siku moja kuacha kunywa pombe. Kuna watu ndani ya miaka 20, 30, 40 hawajawahi hata siku moja kushiriki ushirikina. Kila jambo linalowapata wao humshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wako watu maisha yao yanaendeshwa na ramli. Wako watu maisha yao si ramli peke yake, hirizi imo. Wako watu maisha yao si ramli na hirizi peke yake, tarasimu
imo. Wako watu maisha yao sikio likimuwasha amerogwa.
Akiamka shingo inauma, wala haangalii nililalia mtu vibaya, bali nimerogwa. Chochote anachokipata katika maisha ya kidunia, katika masai, yeye hatazami kuwa Allah mtukufu anamjaribu, anamtahini, bali anachotazama kuna mkono wa mtu. Maisha ya mtu yako hivi, ametopea katika ushirikina, hajaacha mshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wako watu kwa miaka 20, 30 wameishi maisha ya kudhulumu
wake zao, wameishi maisha ya
kudhulumu waume zao, wameishi maisha ya kudhulumu watoto wao, wameishi maisha ya kudhulumu majirani zao, wameishi maisha ya kudhulumu ndugu zao. Wako watu miaka 20, 30 riziki zao zinapita katika haramu. Hatazami kuwa hapa kuna dhulma, anachojalisha yeye tumbo lake liondokane na njaa. Miaka 20, 30 anaogelea kwenye riba, wala haogopi kuwa
ana vita na Allah tabaraka
wa taala. Miaka 20, 30 ni mtesi, msengenyi, hajaacha kufanya hivi. Miaka 20, 30 ni mzinifu. Miaka 20, 30 ni mtembea uchi kama mwanamke, hajavaa stara hata siku moja. Mwanadamu akijiona anaishi kwenye maisha haya, huyu ana maradhi ya mughafala, ana maradhi ya kujisahau, ana maradhi ya kuifuatisha nafsi yake itende yale inayoyatamani. Yuko mwingine miaka 10, miaka 7, siku zote hajaacha kubeti hata siku moja, lazima kila siku ashiriki kamari. Miaka 20, 30, yeye ni mtumishi wa mipira, shabiki mkubwa wa mpira kama yeye hakuna. Hakuna anachokijua katika yale yanayomhusu Allah tabaraka wa taala. Anauelewa mpira ndani nje, nje ndani, anauelewa mpira wa ndani ya nchi aliyoko na nje ya nchi ambako hajafika. Ndani ya miaka 20, 30 yeye ni mwanasiasa huko, akadhulumu wenzake ili yeye apande daraja, akateta na kusengenya wenzake, bali muda mwingine mpaka karoga. Wengine wanauza utu wao, kutoa miili yao ili wapandishwe vyeo. Mwanadamu wa namna hii, ndugu zangu, anaishi katika ugonjwa wa mughafala, ugonjwa wa kughafilika, wa kuifuatisha nafsi yake yale ambayo inatamani kuyafanya.
Ameihadharisha kwetu sisi Allah tabaraka wa taala, ameitahadharisha kwetu sisi Allah mtukufu aliposema katika Suratul Araf 205, Allah anasema wala takun minal ghafilin, na wala wewe usiwe ni miongoni mwa walioghafilika, mwa waliojisahau wakaishi katika hii dunia wakiwa na mughafala wa kubakia katika maovu pasina kuyaondoka maovu hayo kwa muda mrefu, hata muda mwingine umauti ukawakuta katika hali hiyo. Bali Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani, wengi katika waja wake, wengi katika viumbe aliowaumba akawaweka katika ulimwengu huu wanaishi na maradhi haya. Allah anatuambia katika Surat Yunus aya ya 92, wa inna kathiran minan nasi an ayatina la ghafilun, hakika wengi miongoni mwa watu kutokana na aya zetu, kutokana na dalili zetu wameghafilika nazo, wamejisahau nazo. Kwani wewe hujui kuwa Allah tabaraka wa taala anakutaka uswali sala tano? Hujui? Umezaliwa na baba mama Waislamu, ukakuta siku zote maisha yao kuwa sala tano ni lazima kwa Muislamu. Kitu gani kilichokufanya hata utaki kuswali sala tano? Ni ghafla, maradhi ya kughafilika, maradhi ya kujisahau. Muda ambao unaitwa kuja kuswali, nafsi inakwambia bakia hapa ulipo wala usitoke, maana ukienda tu huko ukirudi hautopata kitu. Unaona kile ulicho nacho ni bora sana kuliko kwenda itikia wito wa Allah tabaraka wa taala, hayya ala alfalah. Si lolote si chochote. Ghafla. Ndugu zangu katika imani, fama hiya alamatu alghafla, ni zipi alama za mtu ambaye amepatwa na maradhi haya? Alama nambari moja, ndugu zangu, ni atakasul ani taati, ni mtu kuzembea, kuwa mvivu na kumtii Allah tabaraka wa taala. Ndio utamkuta anaswali Ijumaa tu, swala tano hanazo, akiwahi ataswali adhuhuri, alasiri hana, ataswali sala ambayo anajihisi kuwa yuko free, sala ambayo ina maslahi naye hataki. Mughafala, kughafilika ni maradhi mabaya ndugu zangu, yanayomfanya mwana wa Adamu anabeba sifa ya kuwa ni mvivu katika mtumikia Allah tabaraka wa taala. Na mja kuwa na uvivu katika kumtumikia Allah ni min alamati almunafiqin, ni miongoni mwa alama za wanafiki. Maradhi ya ghafla yanaingiza na unafiki katika moyo wa mja. Allah tabaraka wa taala 142 Suratu Nisa anaeleza sifa za wanafiki, anasema idha qamu ila salati qamu kusala, wanaposimama kusali usimama kwa uvivu. Kasali sala hii, sala nyingine hasali, kana kwamba yeye ndiye aliyefaradhisha sala, kwa hivyo anasali anavyotaka yeye na si vile alivyofaradhisha alivyotaka Allah tabaraka wa taala. Yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, bali namna wanavyosimama hata kuzisali sala hizo na ibada nyinginezo wanafanya ili wapate onekana na watu, na wala hawana muda wa kumtaja Allah ila kidogo sana. Kuna muda mwingine imamu anatoa salamu hapa, unamwona mtu anakimbilia kutoka, wala haendi mbali, anaenda kwenye kijiwe cha kukaa kujadili mpira, anakwenda kwenye kijiwe cha kucheza drafti, anakwenda kwenye kijiwe cha kuteta na kusengenya. Hawana muda watu wa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini muangalie anapokuwa amekaa kwenye uwanja, kwenye TV, anatazama mpira unachezwa, halafu refa akamaliza mechi ndani ya dakika 90, atasonya misonyo yote. Kwa nini amewahi kumaliza wala achoka? Lakini kwa Allah tabaraka wa taala, imamu akisema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kiatu chake mkononi, hayupo muda mrefu.
Hii ni miongoni mwa sifa za watu waliopatwa na maradhi ya ghafla, maradhi ya kughafilika. Itazame nafsi yako, nami niitazame nafsi yangu. Nimekwambieni mwanzoni mwa hotuba yangu, ninaikumbusha nafsi yangu, kadhalika nafsi zenu kutokana na maradhi haya. Sifa ya pili, ndugu zangu, ya mtu aliyepatwa na maradhi ya ghafla, maradhi ya kujisahau, maradhi ya kughafilika, maradhi ya kuifuatisha nafsi yake kufanya yale inayotamani hata kama si ya halali, ni mtu kujiweka mbali na kujifundisha ilmu sharia, elimu ya kisharia. Utamuona mwanadamu amezaliwa toka katika tumbo la mwanamama Muislamu na baba yake pia ni Muislamu, wazazi wake wawili ni Waislamu. Ameishi katika maisha ya Uislamu mpaka anafikisha miaka 40, miaka 50, miaka 60, miaka 70, miaka 80, anakwenda kaburini. Lakini muulize ilmu sharia kama anaijua, hanayo. Ilmu sharia, ayuha alahibba, ametamka mtu nguzo tano za Uislamu, amekiri ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, hapana mola apasaye kuabudiwa ukweli wa kuabudiwa ila Allah tabaraka wa taala. Lakini muulize nini maana ya la ilaha illa Allah? Muulize Muislamu aliyezaliwa ndani ya Uislamu miaka 20 sasa, 30, 40, 50, nini maana ya la ilaha illa Allah? La yaarif, hajui, hajui maana halisi ya la ilaha illa Allah ni la maabuda bihaqin illa Allah, hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah mmoja. Hajui. Hii ndiyo sababu Muislamu anaishi ana bangili mkononi, anakwambia linanilinda na maradhi. Anaishi na ujinga wa hali ya juu kwa sababu hana ilmu ya kisharia ambayo itaweza mdumisha kutekeleza yale ambayo yatambakiza katika ridhaa za Allah tabaraka wa taala. Muulize Muislamu, muulize Muislamu katamka la ilaha illa Allah. Neno hili pamoja na kujua maana yake lina nguzo ngapi? Anatamka mtu la ilaha illa Allah, halafu unamkuta anaenda abudia tarasimu, anaenda tegemea hirizi, anaenda ishi maisha ya kuitikadi ramli. Katamka la ilaha illa Allah. Aliyetamka la ilaha illa Allah amesimamisha nguzo mbili, an-nafyi wal ithbat, amekanusha na amethibitisha. Kukanusha hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki katika hii dunia, akabakia hivyo mtu pasina kumthibitisha Allah mtukufu, hakuna maana. Na kuthibitisha peke yake Allah ndiye mwenye haki ya kuabudiwa, pamoja na kupinga vingine vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala, pia hakuna faida. Muislamu mwenye umri wa miaka 30, 40 anakwambia ametamka la ilaha illa Allah, nguzo mbili, amekanusha na akathibitisha, lakini anaishi katika maisha ya kwenda omba kaburini na kutegemea waliolala makaburini ndio watatue shida zake. Anategemea enda omba mzimu. Muislamu huyu aliyetamka la ilaha illa Allah ni lazima atambue, pamoja na kujua maana halisi ya neno hili, kadhalika nguzo zake, ajue neno hili ni miftahul janna. Hili neno ndio ufunguo wa peponi. Ikiwa ndio ufunguo wa peponi, haiwezekani kitu kinachoitwa ufunguo kikawa ufunguo ila kina meno. Meno haya yanapoingia katika kitasa, ukachezesha chezesha ufunguo huu, inakuwa ni sababu ya kitasa hicho kusalimu amri na kufunguka. La ilaha illa Allah Ina sharti 7. Muislamu hajui. Miaka 40 ndani ya Uislamu, amezaliwa sio amesilimu, hajui. Hajui ni yapi yanayotengua la ilaha illa Allah. Ametamka wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, lakini hajui wala hamjui Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hajui ni yapi ya wajibu kwa mtu huyu, hajui. Ukilimaliza hilo, nguzo ya kwanza katika nguzo 5 za Uislamu, atakikana mtu katika ilmu sharia aijue sala. Nini maana ya sala? Ni zipi sharti za sala? Zipi nguzo za sala? Suna za sala ni zipi? Vibatilishi vya sala ni vipi? Ajue. Ana umri wa miaka 40, mtu anakuja kuswali muda mwingine sala 5, lakini kaannahu ala, kana kwamba yeye ni bendera. Upepo ukienda huku kaskazini amekwenda, ukirudi kusini amekwenda, wala hanacho anachokijua zaidi ya kumfuata imamu. Ndivyo tunavyoishi. Nenda kwenye zaka, Muislamu atakikana ajue zaka ni nini. Wanaishi watu wengi wana sifa ya kutoa zaka, hawatoi zaka, ni kwa sababu hawajaisoma zaka. Nenda kwenye funga, ndivyo hivyo hivyo. Mtu ana miaka 40 ndani ya Uislamu, miaka 50, 60, Ramadhani ikiingia anakwenda kwa shekhe, umekuja fanya nini? Tumekuja nuizwa. Hajui hata nia ya funga ni nini. Muislamu amezaliwa ndani ya Uislamu miaka 40, anakwambia shekhe, mimi na mfanyakazi wangu anaitwa Rose. Huyu Rose ndio anatupikia futari na anatukorogea uji. Je, funga zetu zinasia sisi? Hajui anayefunguza funga ya mfungaji. Miaka 40 ndani ya Uislamu. Waja wameghafilika na dini yao. Haijui mtu hija. Wanaishi watu wana sifa ya kwenda tekeleza ibada ya hija kwa kiasi kikubwa, hata mtu akarudia mwaka na mwaka, lakini mtu anakuambia sina uwezo. Hajui madhara ya kuchelewesha kwenda kuhiji wakati tayari amekwisha pata uwezo. Hajui madhara ya mja akifa anadai amemwamini Allah tabaraka wa taala, uwezo wa kwenda kuhiji alikuwa nao, halafu hakutekeleza ibada ya hija. Sifa ya pili miongoni mwa sifa za watu waliopatwa na maradhi ya ghafla, maradhi ya kujisahau, ni mtu kutojifundisha ilmu sharia, elimu ya kisharia, elimu hii ya kuyajua haya ambayo mja anaishi nayo kila siku. Jambo la tatu ni qiraatul Qur'an. Katika sifa za mtu aliyepatwa na maradhi ya kughafilika ni kutoisoma Qur'ani tukufu. Isal nafsaka ayuha al-akhi al-karim, iulize nafsi yako ndugu yangu mpendwa, hii wiki tangu imeanza toka Ijumaa mpaka leo umeweza maliza alau juzuu moja ya Qur'ani kusoma? Wewe ni Muislamu, umeweza soma alau juzuu moja ya Qur'ani? Ukijikuta wiki nzima toka Ijumaa mpaka leo hujasoma alau juzuu moja ya Qur'ani, maradhi ya ghafla unayo. Ni sahihi uanze kutafuta madonge ya kumeza ili uweze yatibu maradhi haya. Wakati hujaisoma Qur'ani kwa wiki nzima, wiki nzima macho yako yamesikiliza, yametazama, bali miguu yako imekupeleka kwenye viwanja vingapi vya kwenda kutazama mpira? Macho yako yamesoma riwaya ngapi za hadithi za kutungwa na watu za uongo? Macho yako yametazama series ngapi? Musalsalati ngapi? Filamu ngapi zinazoonyeshwa kwenye mavituo ya television? Muda wa kusoma Qur'ani, nafasi ya kusoma Qur'ani, fursa ya kusoma Qur'ani imekosekana kwako, lakini fursa ya kuyatenda, ya kuyaendea, ya kuyasoma, ya kuyasema, ya kuyashiriki, yote haya mja ameipata. Maradhi ya ghafla, maradhi ya kughafilika, maradhi mabaya mno ndugu zangu. Miongoni mwa sifa kadhalika za mtu aliyepatwa na maradhi haya Ni mtu kutojitunza, kutojilinda na adhkari zilizofundishwa na Qur'ani tukufu na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah mtukufu kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ametufundisha adhkari ambazo sharia imezigawanya, ziko mutlaq na muqayyad. Ziko adhkari ambazo aweza mtu zisema muda wote pahala popote, na ziko adhkari zina muda maalum na pahala maalum. Adhkari za asubuhi na jioni, adhkari za mtu wakati anatoka nyumbani kwake na anapoingia nyumbani kwake, adhkari za mtu wakati anaingia msikitini na anatoka msikitini, adhkari za mtu wakati anaingia chooni na anatoka chooni, adhkari za baada ya sala na adhkari mbalimbali popote pale unapoingia sokoni, unapotoka sokoni. Tunaishi tukiwa tumeusubiwa kwa kiasi kikubwa na husda, tumevamiwa na vijicho, tuna uchawi mwingi katika miili yetu, kwa sababu kile kinachoweza tuhifadhi na haya yote sisi hatujajihifadhi nacho. Hatuna adhkari sisi. Wachache mno miongoni mwetu ndio wamelala na haya. Katika maradhi, ndugu zangu, katika sifa zinazoonesha mtu amepatwa na maradhi ya ghafla, ndugu zangu, ni mtu kudogesha mambo ya haramu, mtu kuyafanya ya kawaida mambo ya haramu, haramu kubwa zinazoweza muangamiza mja akaziona ni za kawaida. Ndio maana kila siku unamkuta mtu hajaacha kuingia kwenye majumba ya kubeti, hajaacha itafuta mikeke ya kubeti, hajaenda kaa katika vijiwe vya kula mirungi, katika vijiwe vya kuvuta bangi, hajaacha mtu ishi nyumbani kwake akaishi katika maisha ya kumkandamiza mke wake, ya kumkandamiza mume wake, ya kukandamiza watoto wake na yanayofanana na haya. Anaishi mtu kila siku akitenda dhambi kubwa, hali ya kuwa anaziona dhambi ndogo. Alianza kuzini na huyu, ikamwingia yule, matokeo yake mtu mmoja anaishi ana wanawake 15, anaishi anazini nao. Leo atazini na huyu, kesho ataenda zini na yule, na kesho kutwa yule, kesho kutwa yule. Wanaishi watu katika maisha haya. Dhambi ya zinaa, uovu wa zinaa leo umekuwa ni uovu wa kawaida katika maisha yetu. Alitoka siku moja tu kidogo kichwa kinaonekana mwanamke, akasema baadaye nitajitanda. Ikawa ni hivyo, matokeo yake anaona ni kawaida kila siku kutoka, hali ya kuwa umbile lake lote liko uchi. Anaona hii ni dhambi ndogo. Watahsabunahu hayyina, wanadhania watu ni vitu vya kawaida, ni vitu vidogo vidogo, havina madhara, bal inda Allahi adhim, lakini mbele yake Allah tabaraka wa taala hakika hivi ni vikubwa. Na haya ndiyo ambayo yamewafanya watu wamekubuhu katika maovu. Watu leo, namna mtu alivyodogesha makosa, madhambi, ameyaishi madhambi kiasi ambacho wala haoni ubaya tabu kuyasema, kuyasimulia. Hata kama wakati anafanya madhambi yale Allah alimstiri, hakuonekanwa na watu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kullu ummati muafa illa almujahirin, watu wa umma wangu wote wamesamehewa na Allah tabaraka wa taala, ila wale wenye tabia ya kudhihirisha maovu yao, hawa hawana msamaha wa Allah. Anasema wa inna min almujahira, na hakika katika tabia mbovu za kudhihirisha ambazo mja wa mkuta nazo, an ya'mala ar-rajulu bil-laili amalan, ni mtu kutenda wakati wa usiku jambo. Amefanya zinaa usiku na Allah akamstiri asionekane na yeyote. Thumma yusbiha waqad satarahu Allahu fayaqulu ya fulan, Kisha anaamka hali ya kuwa Allah alimsitiri, lakini anakaa kijiweni, anamwambia fulani, sikiliza bwana, amiltu albariha, unamwona mwanamke yule jana usiku nimemtwanga, si mchezo yule, ni balaa, ni balaa. Tunaishi mitaani humu ndugu zangu, kuna watu wanaishi wamevaa nguo lakini wauchi, kwa sababu waliotembea nao jana usiku wanasema mitaani kwenye vijiwe maumbile yao yakoje. Sisemi mimi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu mtu alilala hali ya kuwa Allah amemstiri, lakini yeye ameamka anadhihirisha. Tena riwaya ameipokea al-Imamu al-Bukhari wa Muslim. Mwanadamu mwenye tabia ya namna hii hasamehewi na Allah tabaraka wa taala. Wangapi ndugu zangu ambao wanasimulia, wanaelezea kwenye vijiwe tunavyokaa maovu walioyatenda, wengine hata miaka 10 iliyopita. Wangapi? Lakini katika alama za mtu aliyopatwa na maradhi ya ghafla ni tadhiiul awqati, ni kupoteza wakati. Mwanadamu Muislamu aliyeumbwa na Allah mtukufu akaletwa kwenye hii dunia kwa malengo maalum, halafu ana muda wa kukaa anashabikia mpira dakika 90, bali anatoa pesa yake, kipato chake ambacho angekipeleka kwa mayatima, angekipeleka kuijenga akhera yake kwa kutoa kwenye dini, kuendeleza madrasa, misikiti na eneo fanana na hayo, anaenda kukiweka kwa watu ambao kwanza huo mchezo wenyewe wanacheza wakiwa uchi. Hakuna mwanaume hata mmoja anayecheza mpira wa mguu isipokuwa mapaja yake yako wazi, kwa sababu wanavaa vipensi, wako uchi. Lakini nambari mbili, wengi wao wanatangaza makamari. Yeye ndiye mshabiki mkubwa wa haya, yeye ndiye mshangiliaji anayehamasisha kamari iendelee penya katika nyoyo za waja, iendelee tawala maisha ya watu. Mwingine yeye muda wake mwingi anapoteza akicheza zumna kwenye vijiwe vya kahawa, ambapo humo wanateta watu, wanasengenya watu na yanayofanana na hayo, bali wanaelezea maendeleo ya watu na namna gani wataporomoka. Anajifanya anapanda, kanunua hiki na kile, lakini ataona kwa njia ipi? Kama situkua utaenda mroga. Tunaishi ndugu zangu kwenye maisha pamoja na watu wana roho za kichawi, bali wana matendo ya kichawi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ananiambia mimi na wewe ambao tunajihisi tuna muda wa kuchezea, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili zimefungwa zisitambuliwe neema hizi kwa watu wengi. Unafikiria ni neema gani? Asihatu wal faragh, afya. Neema ya afya. Wakati una afya una muda wa kuabudu, wa kutenda, ili kesho utakapokosa afya uwe tayari umetekeleza uwajibu wa Mola wako. Mtu anaitumia afya yake kinyume na haki, anaitumia afya yake kinyume na uhalali. Wakati vijana kina Muadh ibn Jabal, kina Abdullah ibn Abbas, kina Anas mwana wa Malik, kina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattabi walioyatoa maisha yao ya ujana, nguvu zao wakaziweka kumtumikia Allah tabaraka wa taala. Kijana wa leo nguvu zake ni kuhakikisha anapachika mimba mabinti za watu mmoja baada ya mwingine. Mpaka sasa umri wake ni miaka 25, lakini tayari amekwisha zalisha kwa haramu mabinti 6, 7 mpaka 10, watoto wa nje ya ndoa. Nguvu alizonazo ni kuvuta bangi, anaona acha nivute bangi, ni kunywa pombe kivanti na zinavyofanana na hivyo. Jambo la pili ni faragha, muda, wakati. Wakati Waswahili wanasema ni ukuta, ndugu zangu. Leo una muda, kesho hauna.
Kuna watu wanaishi kwenye hii dunia wanatamani Allah warejeshe miaka 5 tu iliyopita, 5 tu, wala si mingi, 5. Wewe uko nyuma ya mtu huyo kwa miaka 50, yeye anatamani arudi miaka 5 nyuma, wewe uko nyuma yake kwa miaka 50, halafu unachezea muda. Kutoka Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii huna Qur'ani umesoma, huna halka ya kielimu umejiunga nayo, huna chochote cha kheri umefanya. Sala zenyewe ni za kudokoa dokoa kama kuku anadokoa punje za mchele ardhini. Ndugu zangu katika imani, ni juu yetu kuhakikisha tunamuomba Allah tabaraka wa taala anatustiri na anatuweka mbali na maradhi haya, maradhi yaliyo mabaya, maradhi ambayo mwisho wake mja huangamia mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba usitujalie kuwa ni katika wale walioghafilika na tusamehe katika yote tuliyoteleza kwako. Tunaamini ya Rabbi wewe ni mwenye kusamehe waja wako na una huruma ya kweli yenye kutosha kuwasamehe wote waliokukosea. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa
Albarru alkarim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Ahibatun fillah, bi marratin thaniya usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, kwa mara ya pili na kariri kuihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah mtukufu kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, hutuba yetu leo inatukumbusha kutokana na maradhi ya ghafla, maradhi ya kujisahau, maradhi ya kuiacha huru nafsi iendelee kufanya yale inayoyatamani hata kama ni ya haramu, katika zile haramu ambazo Allah mtukufu ameziharamisha. Tumeona namna gani Allah mtukufu alivyotahadharisha juu ya maradhi haya kwetu sisi, bali ameeleza wengi miongoni mwa watu wameghafilika, wana maradhi haya. Ya Rabbi, tunakuomba utukinge na utuweke mbali na haya maradhi. Bali tumeona, tumejua sifa za mtu aliyepatwa na maradhi haya. Sasa tunataka tujue vitu viwili vya msingi. Tumeshajitambua mpaka sasa hivi, kila mtu anayeumwa amejijua na aliye mzima amejijua, anayeanza nyemelewa na maradhi haya anajitambua. Sababu gani hupelekea mja kupatwa na haya maradhi? Sababu gani hupelekea mja kupatwa na haya maradhi? Sababu nambari moja ni aljahlu. Aljahlu ayuha alahibba, ujinga wa kutoijua dini. Mwanadamu anapokuwa haitambui dini yake katika yale ambayo ni ya msingi ya lazima kuyajua, huwa ni sababu ya mwanadamu huyu kuishi katika maradhi haya ya kughafilika. Sababu ya pili, ndugu zangu, ni hubu dunia warukuu ilaiha. Sababu ya pili, ndugu zangu, inayopelekea mja patwa na maradhi haya ni mtu kuipenda dunia na kuiegemea sana, bali kuilalia. Anajihisi mtu kaumbwa kaletwa kwenye hii dunia na Allah, na kwamba yeye ataishi maisha yote na hatoondoka kwenye hii dunia. Hii ndio imepelekea ndugu zangu, watu wanaishi leo kwenye lindi la riba wala hawataki liondoka, kwenye dhambi za dhulma wala hawataki ziacha, kwenye kula haramu wala hawataki kimbia haramu, kwenye kukandamiza na kufinyanga haki za wake zao wala hawataki jiweka mbali na hayo, bali ni wenye kukandamiza na kufinyanga haki za waume zao wala hawataki jisalimisha. Wamebakia kwenye pombe, kwenye zinaa na Na Allah tabaraka wa taala katika Suratul Hijr aya ya 3 anasema dharhum, dharhum ya Muhammad, waache Muhammad wao, waache waendelee. Wale wanaofanya dhulma, wanaokula riba, wanaokunywa pombe, wanaofanya zinaa, wanaofanya shirki, wanafanya yale ambayo Allah ameharamisha, waache waendelee. Dharhum, waangalie. Yaakuluna wa yatamattauna, waache waendelee kula vya haramu, waache waendelee kunywa vya haramu, waache endelee ipakatia haramu, bali waache endelea starehe na haramu, waache. Wayulhimu al-amr, na waache wabakie katika upumbao huo kwamba hapo ndipo walipoletwa waishi kwenye maisha hayo. Wakaja watu na misamiati, raha jipe mwenyewe hata kama ya haramu. Lakini Allah anasema fasaufa ya'lamun, fasaufa ya'lamun, siku si nyingi, muda si mrefu watajua hivyo wanavyovifanya, madhara yake ni yapi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yahramu ibnu Adam, anakuwa mzee mtu mzima mwanadamu, watashibu minhu ithnatani, alhirsu ala almali walhirsu ala alumr. Lakini vitu viwili vinazidi kumfanya kana kwamba awe kijana awe hivi, pupa ya kukusanya mali. Anataka mtu jikusanyia mali hata njia ya haramu. Kwenye hii dunia tuna watu wanakusanya mali kwa namna yeyote. Ndio hata leo yamezalika magenge ya kishirikina, magenge ya kiovu, magenge ambayo yanakwambia tunaweza kukupa utajiri kwa sharti tu la kulala na mama yako. Watu leo wanalala na mama zao. Tunakupa utajiri kwa sharti la kukubali tu kuingiliwa kinyume na maumbile. Mtu yuko tayari awe tajiri, lakini apandiwe na wanaume wenzake. Tunakupa utajiri lakini tu uache huru mwili wako uchezewe na yeyote, hata aliye jinsia tofauti na wewe. Wako watu ndugu zangu, mnawaona ni matajiri, wana pesa, wana mali. Wallahi, lau tungalijua siri ya utajiri wao, tusingetamani mali walionayo, tusingeitamania kwao. Kuna watu wanafuga majoka, kuna watu wanatenda matendo ya ajabu. Mtu ameambiwa ili uwe tajiri ni lazima maisha yako yawe ni maisha ya kawaida. Ashalimbika mali chungu nzima, lakini nyumbani kwake analala chini. Ni multimillionaire, anafuga nyumbani kwake watu, anapupa ya kuikusanya dunia. Kwenye riba yupo, kwenye uchawi ili apate pesa yupo, hakuna anapokosekana. Wengine tunaona makundi ya kina mama leo wala hawana heshima na ndoa zao, wala hawana thamani na ndoa zao, wala hawana uoga wa kulinda na kutunza ndoa zao. Wana pupa ya kutaka mali, kukusanya pesa, wako tayari zitovye adabu ndoa zao, waume zao, ili waweze pata pesa. Unamuuliza wakati wewe unakimbilia kukusanya pesa, ushakuwa bilionea tayari mwanamke wewe, lakini unaishi ukiwa ni yule mwanamke anayeitwa mtaani ni mshangazi, single lady, mwanamke asiye na mume. Ushakusanya pesa tayari na mume hauna. Mwisho wako ni nini? Mwisho wa pesa hizi ulizozikusanya ni nini? Unafikiria hizi pesa utaishi nazo milele? Nani aliyeishi na pesa milele ndugu zangu? Hatukuwa na matajiri wakubwa kwenye hii nchi ya Tanzania, lakini siku walikufa mali zao zilibaki na wao wakapigwa viberiti, wakaunguzwa moto. Hakuna hata mmoja ambaye amekusanya mali kwenye hii dunia akaondoka na mali hiyo. Mali hubakia kwa wale waliobakia, tena wanaigombania, wala uchungu na wewe haupo. Ni kwa nini uvuruge ibada yako? Kwa nini uvuruge heshima yako? Kwa nini uvuruge nafasi?
Tumikia Mola wako kwa sababu ya pesa. Na wahusia kina mama, ninawahusia kina mama walioharibu ndoa zao, walioharibu heshima za waume zao, wanaowapanda mabegani vichwani waume zao kwa sababu ya kutafuta pesa, kwa sababu ya kurundika mali kwenye maisha yao, wamrejee Mola wao, wamrejee Mola wao, warudi wamuogope Allah tabaraka wa taala, wajue na watambue maadamu ni waja wa Allah, umauti uko na wao, uko na sisi. Ukishakuja umauti, hiyo mali, hizo pesa ulizozikusanya, haki za Allah zote, za mume wako, za familia yako, umeziharibu, umezibomoa, utamjibu nini Allah tabaraka wa taala? Lakini wako wapi wanaoyasikia haya? Wala si haya ni maneno ya Abu Hafsa Haruna ibn Jumaan, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa wapi Waislamu wenye kuzingatia na kufuatilia mafunzo ya mtume wao, wakabaki katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na wakaacha kimbilia jilimbikizia mali katika namna ya kumuasi Allah tabaraka wa taala. Sababu ya tatu, ndugu zangu, ni musahabatu ahlul ghafla wa julasai su. Sababu ya tatu inayompelekea mtu kupatwa na haya maradhi ni kuishi maisha mamoja na watu ambao tayari wamekwisha athirika na haya maradhi. Unaishi na mtu ambaye hajui Qur'ani wala ana shida ya kusoma Qur'ani, muda wote ana mziki, unategemea nini? Unaishi na mtu ambaye amezini na mwanamke jana na anakuja kukuelezea kona zote za mwili wa mwanamke huyu, unategemea nini? Unaishi na mtu ambaye muda wote ana feel kubeti, unategemea nini? Anawaza kunywa pombe, unategemea nini? Anawaza kuiba, kudhulumu, unategemea nini? Unakaa na watu ambao tabia zao na matendo yao ni machafu mbele yake Allah tabaraka wa taala, nini unategemea? Na Allah tabaraka wa taala katika Suratul Kahfi 28 ameeleza kwa uwazi, wasbir nafsaka maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, isubirishe nafsi yako, bakia kukaa kikao kimoja pamoja na wale ambao wanamtaja Mola wao usiku na mchana, wanamwabudu Mola wao usiku na mchana, yuriduna wajha, tena wanayafanya hayo kwa lengo la kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya, wala usikodoe, usitoe macho yako kutazama watu walioghafilika ambao wao maisha yao yametopea kujilimbikizia vitu mbalimbali, hata katika namna isiyomridhisha Allah tabaraka wa taala. Lengo tu ni kufurahika na hii dunia, furaha ya muda mfupi. Mwisho kabisa Allah tabaraka wa taala anasema wakana amruhu furuta, hakika watu hao wamekuwa ni watu wenye matendo yanayoangamiza kwa Allah tabaraka wa taala, yasiyo na faida na yeyote na wao katika akhira yao. Bali miongoni mwa sababu zinazoweza mpelekea mtu kupatwa na ghafla ni mtu kuishi katika maisha ya kutopea, kufuatisha viburudishi vya kijinga. Mwingine anakuambia mpira sio haramu. Sawa, si haramu. Akitazama mtu mpira ni sababu ya kwenda peponi. Sawa, mpira si haramu. Akikaa mtu anatazama mpira, katoa pesa yake kaenda uwanjani, tendo hili linampa pepo. Hili tendo linampa pepo. Sikwambieni mnijibu, ziulizeni nafsi zenu. Maradhi haya ndugu zangu, leo wameingia mpaka watu mashehe walingania dini, wana vilabu vyao, wana timu zao. Subhanallah, wengine ndio waganga wa hivi vilabu. Mwingine maisha yake ni kila siku lazima aende akacheze zumna, akacheze bao, akacheze draft. Matendo ya upumbao wa kipuuzi anayaishi mtu, inakuwa ni sababu ya kupatwa na mughafala. Lakini sababu nyingine, jambo jingine ni kathratul maasi wa dhunub, ni mtu kukithirisha kumuasi Allah na kutenda madhambi.
Akitenda mtu dhambi, ndani ya moyo wake panakuwa na tone tap, akirudia jingine tone la pili tap, akienda tap, mwisho wa siku moyo unakuwa umefunikwa na matone meusi ya dhambi. Ndio Allah tabaraka wa taala akasema, kalla barrana ala qulubihim, si hivyo, ni kutu iliyo katika nafsi zao inayotokana na wingi wa madhambi walioyatenda mbele yake Allah tabaraka wa taala. Na jambo la mwisho kabisa ni mtu kuruhusu kufuata matamanio ya nafsi yake. Kila ambacho nafsi inatamani inataka, basi ni lazima. Hana namna mtu ya kucontrol nafsi yake, kuizuia nafsi yake. Allah mtukufu anasema katika Suratul Jathia 23, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Muhammad, umemuona yule ambaye amefanya matamanio ya nafsi yake, matamanio ya nafsi yake kuwa ndiyo Mungu wake. Wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa wa man yahdihi min ba'di llah afala tadhakkarun. Lakini maradhi haya yakimwingia mwanadamu ndani ya moyo wake, namna gani anavyoweza jitibu mwanadamu na maradhi haya? Tiba nambari moja, ndugu zangu, ya kujitibu na maradhi ya kughafilika, kujisahau, ni mtu kurudi kwenye halka za kielimu, kujifundisha elimu ya kisharia. Hii ndiyo tiba nambari moja. Arudi mtu akakae darasani, wala hakuna kusoma dini kuwa mimi sasa hivi ni mkubwa, umri wangu umekwenda. Hakuna sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anasilimu alafu aingie darasani kwa Mtume, hakuna. Rudi isome dini, ujue, uwe na ilmu sharia ambayo inaweza ikakulinda na kukukinga na mengi miongoni mwa yale ambayo yanaweza kukukosanisha na Mola wako. Pamoja na hilo, tiba ya pili ni kukithirisha kusoma Qur'ani tukufu. Na hauwezi ukaweza soma Qur'ani tukufu kama kwanza hujaja darasani ukajifundisha Qur'ani yenyewe. Alau kwa wiki mtu amesoma Qur'ani juzuu 1, juzuu 3, juzuu 5, juzuu 7, juzuu 10, alau amesoma juzuu 15. Tiba ya tatu ni kukithirisha mtaja Allah tabaraka wa taala, zile dhikri ambazo zimewekewa takyid. Ukiingia nyumbani kwako, ukitoka lazima usome dua ya kuingia na kutoka. Ukiingia msikitini ukitoka lazima usome dua ya kuingia msikitini na kutoka. Ukiingia chooni ukitoka lazima usome dua ya kuingia chooni na kutoka. Baada ya sala zile adhkari ambazo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, adhkari za asubuhi zisome, adhkari za jioni zisome. Naendelea mtaja Mola wako muda wote mahala popote pale, maadamu inajuzu kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kukithirisha kusikiliza mauidha, mawaidha, nasaha zinazotoka kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tiba nyingine ya mtu aliyepatwa na maradhi ya mughafala ni kujihifadhi na sala tano. Ili ujitibu na maradhi haya, swali sala tano tena kwa jamaa, sio swali muda unataka wewe, sala tano tena kwa jamaa. Katika tiba za maradhi haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefundisha ni kuswali sala tano. Lakini sababu nyingine au dawa nyingine ni azuhdu fi dunia, ipe mgongo dunia, ipe mgongo dunia. Acha tamani limbikiza mali, hali ya kuwa unamuasi Mola wako, unaharibu, unapunja haki za watu, unakandamiza haki za watu. Siku ukirejea kwa Allah tabaraka wa taala hutokuwa na la kumjibu Allah tabaraka wa taala. Tiba nyingine ni kujitahidi kukaa na watu wema. Jaribu kuwafanya marafiki zako wa karibu wako, wale unaowaona wamedhihirika kuwa ni watu wema, watendaji wa mazuri, na waepuke, wakimbie watu walio wabaya.
Na tiba ya mwisho kabisa, ndugu zangu, ya maradhi ya ghafla ni kukumbuka umauti, kukumbuka kikataji cha ladha halisi, maisha matamu ya mwanadamu kwenye hii dunia, umauti. Almautu yati baghtatan, mauti ndugu zangu daima yanakuja ghafla. Wako watu wameugua miezi 3, miezi 5, mwaka, mpaka watu wakazoea maradhi yao yale, wala hawakujua siku ambayo huyu mtu anakufa. Ile siku mtu hali mbaya, wanajua baadaye atakata roho, alipita akiwa salama salimini, na ikapita miaka mingi akiwa mzima, halafu akaja kufa katika siku ambayo na muda ambao hakuna hata mmoja katika wakaribu wake aliweza fikiria kuwa huu ndio muda na siku ambayo huyu mtu atakufa. Almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Kuna watu wanakutwa na mauti wakiwa wanatembea barabarani. Kuna watu wanapatwa na mauti wakiwa katika vyombo vya moto. Kuna watu wanapatwa na mauti wakiwa angani. Kuna watu wanapatwa na mauti wakiwa kwenye maji. Kuna watu wanapatwa na mauti wakiwa vitandani. Kuna watu wanapatwa na mauti wakiwa wamekaa. Kuna watu wanapatwa na mauti wakiwa safarini. Mauti ndugu zangu hayana hodi. Mauti hayana taarifa. Usikubali kuishi na maradhi ya kughafilika hali ya kuwa hujui ni lini utakufa. Jiandae, yasije yakakukuta mauti hali ya kuwa bado umebakia katika hali ya mughafala. Tuko ndani ya mwezi wa Shaabani huu, mwezi ambao matendo ya waja yanapandishwa kwa Rabbul Alamin. Ni vizuri kumbembeleza Allah tabaraka wa taala matendo yetu yapandishwe tukiwa ni wenye kuridhiwa na yeye, na before ya kuridhiwa na yeye Allah, ikiwa mengine yanawahusu wanadamu wenzi wetu, usikubali matendo ambayo yanapita kwa hao wanadamu yapande pasina kuridhiwa na hao wanadamu. Wewe ni mume, mkeo ana haki kwako. Wewe ni mke, mume ana haki kwako. Wakati matendo yenu haya ya kutendeana kila mmoja haki za mwenzake yanapanda kwa Allah tabaraka wa taala, yanapanda mkiwa mmeridhiana, mkiwa vifua vimefunguka, una yakini kuwa nimemtendea ndivyo kiasi kwamba nimepatia na taraji huruma ya Allah tabaraka wa taala. Ni lazima tukague nafsi zetu, tukague matendo yetu, tukague masiku tulionayo, tukague maisha yetu. Ndugu zangu, tumrejelee Allah tabaraka wa taala. Umauti unaishi, unatembea, unalala, unakaa na sisi muda wote. Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru, utulinde, utuweke mbali na maradhi ya ghafla. Ya Rabbi, tunakuomba uimiminie nchi yetu ya Tanzania amani. Ya Rabbi, mimina amani katika mipaka ya Tanzania na ndani ya Tanzania yenyewe. Wajalie wa Tanzania wawe ni raia wenye kusubiriana na kuvumiliana baina yao, waishi katika maisha ya kutunza amani ya maisha yao, amani ya nchi yao mpaka siku utachukua roho zao. Ya Rabbi, tunakuomba umlinde, umkinge, umnusuru na umweke mbali na kila shari rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Rabbi, mlinde mama huyu na kila shari, muepushe na watu wabaya, mjalie maono mema aweze watendea Watanzania yenye kheri na Watanzania, na muepushe ya Rabbi asiwatendee Watanzania yenye shari na Watanzania. Ya Rabbi, mjalie maono mema, maono ambayo ataweza watendea Watanzania yale ambayo yatapoza ukali wa maisha ya Watanzania. Watapata umeme vizuri kwa njia ya rahisi, watapata maji kwa njia ya rahisi, watapata riziki zao za kila siku na mahitaji yao ya lazima ya maisha yao katika namna iliyo rahisi sana. Ya Rabbi, tunakuomba uwawezeshe wasaidizi wake watende kupitia maono yake, wajaze huruma na upendo na Watanzania, wajaze kuwathamini Watanzania na kuwajali, waepushe na kujilimbikizia mali, waepushe na rushwa, waepushe na ubadhirifu, waepushe na ufisadi. Lakini pia ya Rabbi, tunakuomba kwa huruma yako katika siku ya leo, mlinde na mkinge na kila shari Rais wa serikali.
Ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ya Rabbi, mjalie mja huyu awatendee Wazanzibari yenye kheri na wao, na mwepushe asiwatendee Wazanzibari yenye shari na wao. Ya Rabbi, wajalie Wazanzibari waishi kwa amani, kwa maelewano, wao pamoja na sisi huku kupitia muungano wetu, tuishi kwa kuvumiliana, tukilinda na kuchunga amani ya nchi yetu, na idumishe amani hii mpaka siku utatuondoa katika hii dunia. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba uwamiminie amani majirani zetu, hususan ndugu zetu wa Kongo, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, Malawi, Zambia, Msumbiji, South Africa na nyingine nyingi katika nchi zilizo karibu na sisi wa Tanzania. Bali ya Rabbi, mimina amani duniani kote, waja waweze kukuabudu wewe pasina mashaka. Ya Rabbi, tunakuomba uendelee kuwalinda, kuwanusuru na kuwakinga na shari na dhulma za makafiri wa Kiyahudi, mazayuni wa Kiyahudi, ndugu zetu wa Palestine. Ya Rabbi, wape nusura ya kweli, nusura ya haraka itokayo kwako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir li ahli al-qubur min al-mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat برحمتك يا ارحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا يرحمكم الله، أقيموا صفوفكم وعادوا بين المناكب. استووا وصلوا صلاة المودع. Sogea mbele kidogo, safu ya kwanza. Nyosha mkono mbele shehe. Sogea mbele kidogo. Haya, tumpateni shehe wa kulia na kushoto. Safu ya pili, Sheikh Muhammad, nyosha mkono mbele kidogo. Tena kidogo. Sogea mbele kidogo. Tena hapo. Safu ya tatu. Sogeeni mbele kidogo. Ukinyosha mkono, mwisho wa mkono wako ndio sehemu unaweza kusujudia. Kwa hivyo usiache eneo kubwa likawa wazi wakati tuna dhiki na ndugu zetu walioko nje. Tuendelee kunyosha mkono na kusogea mbele mpaka safu ya mwisho na nafasi iliyobaki walioko nje waweze kuingia ndani inshallah. Stawu, aqimu sufufakum. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Astaghfirullah. Allahumma salli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, kama kawaida yetu baada ya swala.